Dirisha dogo la usajili linatarajiwa kuweza kufunguliwa mwezi huu tarehe 15 nadhani hivyo, na matarajio hayo ni kwa sababu ya timu mbalimbali kufanya marekebisho, kujiandaa pia na mashindano ya kimataifa, lakini pia ligi kuu Tanzania bara kuendelea kujiimarisha. Naamini baadhi ya timu zimeshacheza michezo zaidi ya 10 ama 10, na hivyo pia zina wakati mzuri wa kuona ni wapi ambako palikuwa na mapungufu katika michezo hiyo waliweza kucheza. Tuangalie kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo inawakilisha taifa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambayo inawakilisha nchi, ndio wawakilishi pekee kutoka hapa Tanzania kutoka klabu bingwa barani Afrika, lakini Namungo akituwakilisha pia kwenye michuano hiyo ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho pale kama klabu ambayo ilishika namba 2 kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hizo ndo timu mbili ambazo zinawakilisha, na huenda tukapata majina ya timu ambazo zitakuwa ndo wapinzani wao muda mchache ujao kama yatatajwa moja kwa moja. Na draw inachezeshwa pale Misri ambako ndipo yalipo makao makuu ya ofisi za shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF. Lakini muda wowote klabu ya Simba pia itafahamu mpinzani wake na raundi yake ya awali michuano ya klabu bingwa Afrika, mchezo itakayoanza mwishoni mwa Novemba. Kocha Sven Vandenbroeck anakutana na jaribu ambalo majibu yake yanabaki kwa siri ya moyoni mwake, maono yake. Lakini pia naamini kwenye mchezo ambao wamecheza dhidi ya Young Africans, nadhani ilikuwa ni kipimo sahihi pia cha eneo ama maeneo tofauti tofauti, ikiwemo eneo la ulinzi na eneo tofauti tofauti. Kocha kwa ameona sehemu yenye mapungufu na huenda yakafanyiwa marekebisho katika dirisha dogo la usajili. Kiufundi unaliangaliaje? Sven ni muumini wa mfumo wa 4-2-3-1, mara chache sana akibadilika huwa kwenye 4-4-2 ama 4-3-3. Katika maeneo ambayo Simba imekamilika vyema basi ni eneo la umaliziaji na wana watu sahihi kwenye umaliziaji. Wamefunga mabao 22 katika michezo 10, lakini wana wastani wa kufunga mabao zaidi ya mawili kwa kila mchezo wao. Wameruhusu mabao 5 ikiwa ni wastani wa 0.5 kwa kila mchezo. Lakini tangu kuumia kwa Gerson Fraga Vieira, Simba imepoteza vitu vingi sana kwenye ulinzi. Fraga ni kiungo mndava sana, mtawala wa na kaumia kwake kumefanya pia Simba kuwa kwenye hatari ya kufikia mafikiwa kwa mabeki wao mara kwa mara, kwa maana mabeki wao wamekuwa wakifikiwa mara kwa mara. Sven hajapata mtu wa type ya Fraga anayeweza kufikia ama kufika uvunguni na kutangulia juu kublock mipira. Hii imekuwa ni tatizo kwa siku za hivi karibuni, hata kwenye mchezo wenye kasi wanapokutana na timu ambayo ina kasi zaidi, imekuwa na wakati mgumu kweli kweli kupenya na kuzuia mashambulizi kufika katika eneo lao la mabeki. Lakini pacha ya Pascal Serge Wawa na Onyango bado inahitaji kuangaliwa upya. Ni pacha nzuri ya kuanzisha mashambulizi, lakini kwenye jukumu mama la ulinzi bado ana mapungufu, na tiba sahihi ni kumpumzisha mmoja na kumpa nafasi aidha Kennedy Juma ama Ibrahim Ame. Japo kwangu nampigia upatu Ame kwa sababu ana sifa zote za kutumwa na ni mwepesi kujua njia, kukopi ama ni kopi ya Mlipili. Hawa wawili kwenye kasi pia ni kigugumizi. Sven Vandenbroeck anapaswa kuangalia upya eneo la uchezaji la machagulio yao ya kikosi cha mchezaji husika kati ya pacha ya Bwalya, Chama, Luis Miquissone. Itaharimu sana sababu ni Luis pekee anayeshuka chini na kusaidia timu inapopoteza umiliki wa mpira, kwa kuwa hana kiungo mkabaji wa asili anayehitaji kuwa na viungo wengi wenye usahihi wa matendo yote ya kukaba na kushambulia. Swala la utimamu wa miili mwalimu anapaswa kutibia pia mapema. Ukiachana na Onyango na Wawa, wachezaji wengi wa Simba wakienda 1 versus 1 kubatu mipira ya juu, wanakuwa na wa kwanza kushuka. Hili ni hatari sana wakikutana na timu zinazotumia physical battle, kwa maana ya timu ambazo physically zinakuwa ziko vizuri. Sven ana kazi ya ziada ili kuipa Simba uhai timilifu, hasa tukiangalia kwa ajili ya CAF Champions League. Speedy physical games na plan B ni mtihani yake mikubwa zaidi mbele ya mashabiki wanaotarajia furaha na mengine mbalimbali. Wa asalam, hii ni moja kati ya vitu ambavyo lazima vitazamwe kwa jicho la ziada, hasa ukitazama aina ya michuano anayokwenda kukutana nayo Sven Vandenbroeck, ambaye huu ni mtihani mkubwa kwake kama asipoitazama timu yake mapema na kurekebisha baadhi ya mambo pia ambao kwa kiasi kikubwa yanaweza kuwa sehemu ya suluhisho, lakini pia ikawa sehemu ya yale ambayo kila mtu anatamani kuweza kuyapata. Mwamko mkubwa wa eneo la ulinzi unatokana na plani ya mwalimu atakapoamua kubadilisha na kuamua kutumia plani tofauti tofauti katika eneo hilo ambalo ameonekana Linahitaji kuwa na marekebisho ya haraka iwezekanavyo. Draw ya hatua ya awali michuano ya vilabu barani Afrika itafanyika leo nchini Misri, yalipo makao makuu ya shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF. Klabu ya Simba inawakilisha Tanzania kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, wakati Namungo wao wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho. Kulingana na viwango vya ubora vilivyotolewa na CAF hivi karibuni, Simba ina nafasi kubwa ya kuanzia ugenini katika mchezo wake wa kwanza kama ilivyokuwa msimu uliopita. Timu 68 zinashiriki ligi ya mabingwa msimu huu. Kutokana na changamoto za ugonjwa wa corona, draw hiyo haitakuwa na shamra shamra, hautakuwa na uwakilishi wa timu, itafanyika na kusimamiwa na kamati ya utendaji ya CAF. Mchezo wa kwanza wa hatua ya awali itapigwa kati ya 27 29 Novemba 2020 na mechi ya pili kupigwa Disemba 4 hadi 6. Lakini timu hizo zitakazofuzu hatua ya awali zitatinga raundi ya kwanza, ambako watakoshinda raundi ya kwanza watatinga hatua ya makundi, wakati wale watakaoshindwa watahamishiwa hatua ya mtoano ya kombe la shirikisho, ambako ndiko watakakwenda sasa kupambana na shughuli mbalimbali. Najua umeitazama Simba katika idara mbalimbali, kwa maana idara yao ya ulinzi, idara ya kiungo, idara ya ushambuliaji. Najua utakuwa na mtazamo tofauti kwa maana ya kile ambacho wewe umekiona kama sehemu ya mtazamo wako kwenye mambo tofauti tofauti yaliyofanyika, ya shughuli tofauti tofauti. Kazi kubwa imefanyika na kwenye michezo ambayo imechezwa takribani 10, na mpaka sasa utakuwa umeshaangalia na kushuhudia kile ambacho kimechukua nafasi. Dabi imekwisha salama na hakuna aliyeongea kitu chochote kuhusu Aishi Salum Manula. Huwa tunasubiri Manula akosee ndio tuseme vibaya, lakini Manula alifanya kazi nzuri sana. Hongera sana Aishi Salum Manula, mikono yake iliweka Simba mahala salama. Keep it up. Kazi ilikuwa nzuri sana, tulishuhudia. Kazi ilikuwa njema sana, tuliangalia, na kila ambalo lilikuwa linastahili kuweza kuzungumzwa alipata nafasi ya kuweza kuzungumzwa kwa pande zote mbili. Kazi kubwa ambayo iliweza kufanyika, na yote kwa yote nadhani tutaweza kutazama na kuangalia kwa mara nyingine tena kile ambacho kimechukua nafasi na kwa kiasi kikubwa hali ilikuwaje na mengine mbalimbali ambayo yaliendelea kuchukua nafasi katika anga la kimichezo hapa nyumbani Tanzania. Unaweza pia ukatujuza unadhani ni eneo gani Simba anatakiwa kulifanyia marekebisho hasa kupitia dirisha hili dogo la usajili. Una nafasi ya kuweza kunijuza hilo, lakini yote kwa yote nafasi hiyo kubwa ya kunijuza hayo unaweza kuniandikia kwenye maoni hapo kwenye comments. Baada ya hapo mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo la Kevin Nova. Baada ya hapo tutashare vingi kupitia hapo. Niambie uko wapi, maoni yako ni yapi? Simba umeiona kwenye michezo takriban 10, unadhani ni eneo gani lina madhaifu kwao? Wamefunga mabao 22 ikionyesha kwamba safu yao ya ushambuliaji ni nzuri, lakini pia wamefungwa mabao 5 ikiwa ni wastani wa 0.5 katika michezo 10 ambayo wameicheza. Popote pale ulipo, karibu.